Taasisi ya Mifupa MOI kuja kuangalia hali ya utoaji huduma, lakini nilikuwa nimelenga katika vitengo vitatu. Moja, kuja kuangalia hali ya huduma ya radiolojia, kwa maana serikali ilitoa fedha bilioni 5.6 kwa ajili ya kununua mashine za kisasa za CT scan ambayo tunaiona hapa nyuma, tuna MRI, tuna X-ray mbili. Sasa nikuja kukagua kama usimikaji wa vifaa hivi umekamilika, na nimekuta kwamba kazi imekamilika kwa asilimia 99, kwa sababu vitu vilivyobaki ni kidogo sana ambacho vinahitaji sasa wenzetu wa Tume ya Mionzi waje wafanye ukaguzi wa mwisho ili huduma zianze kutolewa. MRI imeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni hatua nzuri kwa kweli, kwa sababu hii itasaidia sana kutoa huduma ambayo siku za nyuma wagonjwa walikuwa wanatoka MOI inabidi waende hospitali ya Muhimbili kwenda kupata huduma za CT scan na pamoja MRI. Kwa hiyo kwa kuongeza wigo huu wa kuwa sasa na CT scan, MRI na mashine nne za X-ray itakuwa natoa huduma kwa haraka zaidi na wagonjwa wengi waweze kuhudumiwa kwa haraka zaidi. Lakini nimekuja kutembelea kitengo cha viungo bandia vile vile. Ni eneo ambalo mara nyingi watu wengi huwa hawafiki kukiona. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kazi ambazo zinafanywa katika kitengo hichi na nimeona kuna kazi nzuri ambazo zinafanyika katika kuhakikisha kwa wenzetu ambao waliopata ajali wakapoteza baadhi ya viungo, basi wanapata huduma stahiki ambazo zinaweza kuwasaidia katika kuendesha shughuli zao za maisha. Changamoto ambazo wamenieleza na mimi ambazo nazichukua kama serikali ni kwamba moja, upatikanaji wa ambazo zinatumika kutengenezea vifaa hivi, lakini la pili, bei, kwa sababu vifaa hivi vingi tunaviagiza nje ya nchi, inafanya bei inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuende tukaangalie sasa utaratibu gani ambao tunaweza kutumia kuhakikisha kwamba tunaleta afua kidogo kwa wananchi wale ambao watahitaji viungo bandia. Lakini cha tatu ilikuwa ni kitengo cha mama cheza cha physiotherapy kwa wale ambao wamepata ajali wanahitaji sasa kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi kurudia katika hali yao ya kawaida, nao kuangalia jinsi ya utendaji wao wa kazi. Nimeona kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo wanaendelea kufanya, lakini nimefurahishwa na mipango ambayo wanayo kama hospitali ya MOI kuanza kujenga jengo jipya sasa kubwa na la kisasa kabisa katika kiwanja chao ambacho kiko Mbweni Mpiji. Kwa hiyo wako katika mpango sasa hivi ya maandalizi ya awali ya michoro, na nimewapa moyo kwamba waendelee na utaratibu huo ili tuhakikishe sasa huduma ya Mama Cheza inakuwepo na wananchi watakuwa wanaweza sasa tukupanue wigo wa upatikanaji wa huduma hii ili waweze kunufaika. Na yote haya ni makusudio ya serikali ya awamu ya tano ambayo tunataka tujikite kuhakikisha kwamba sekta ya afya tunaiboresha sana na kupunguza kabisa uwezekano wa Tanzania kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Tunaamini kabisa tuna timu zetu nzuri kabisa, wataalamu wenye wamesoma vizuri, ni wamebobea sana. Kwa hiyo sasa tunataka tuwawezeshe nyenzo na vifaa ili waweze kufanya kazi zao hapa hapa na kuleta unafuu wa matibabu na kupunguza gharama za matibabu ambazo tumekuwa.